Hatujaelewa chanzo mpaka dakika hii, ila sikuwa nyumbani, nilikuwa katika mihangaiko ya maisha. Nilifanya kupigiwa simu na kuambiwa huko kwako moto umewaka. Nikakimbia kufika hapa nikakuta wananchi wanazima moto. Nikamtafuta mtoto mdogo alipo, nikawa nimempata, lakini bado hatujaelewa chanzo ni nini. Kwanza natanguliza shukrani kwa majirani, wananchi na viongozi wetu pia. Nasemeni asante na Mungu azidi pia kuwatunza na tuendelee kushikamana.
Pole sana kwa janga lililokupata, lakini sisi kama serikali hatutokuacha. Kama unavyoona leo tuko hapa, mheshimiwa diwani yupo, mwenyekiti yupo, kwa lengo la kuangalia ni kwa jinsi gani tunaweza kumsaidia mwenzetu Fredrick ili walau naye apate pa kuweka mbavu.
Sikulala jana kwa ajili ya hili tukio. Huyu mama namfahamu sana, mzee ndio ilikuwa simfahamu. Sikulala, nilipambana kivyovyote namna ya kufanikisha hili zoezi la kumjengea nyumba hata rumu moja. Nafikiri nilimsumbua balozi jana atuitishe hichi kikao, ni namna gani tutakavyofanya kumsaidia huyu mwananchi mwenzetu, kwa sababu haipaswi ufurahie mwenzako anapopatwa na jambo, kwa sababu hamna anayejua naye atapatwaje na jambo kama hili.
Hana nguo, hana sehemu ya kulala, na sio kuambiwa, naona. Mimi nikawa naomba mwenyekiti tumtafutie huyu mama chumba cha kukaa wakati tunaendelea kupambana na utaratibu gani. Kama ni kodi ya miezi 2 mimi nitalipa, ili akae pale tukiendelea kufanya kukaa hapa. Unasema baba una watoto wawili, si ndio? Basi akae pale iwe ni sehemu pia ya kujistiri pale ili aweze kukaa. Lakini aishi tu hapo, naomba nimpatie huyu mama gunia moja ya mahindi. Na mwenyekiti naomba na kesho ije chukuliwe mahindi, ili mama akikaa pale basi apate hata uji kidogo. Sasa kilichobaki sisi wananchi wenzangu tushirikiane hichi kilio, mwenye na chochote tuhakikishe tumemstiri huyu mama arudi katika eneo lake na kukaa. Baba aende kuhemea kama alivyoenda Moshi, alivyoenda sehemu alikoenda, mwisho baadaye umstiri. Nafikiri bati mita 3 hii itamaliza kupaua hiyo rumu moja. Lakini kama Mungu akitupendeza, tuchore sehemu ya rumu hizi mbili. Tukiweza tukapandisha kwanza rumu moja kwa nguvu yetu tutakayeona, tukapandisha rumu mbili moja kwanza, tukapaua akaingia pale tukaendeleza. Lakini katika ramani ichorwe hata rumu mbili. Rumu mbili. Kwa sababu tutaweza, tutashindwa nini? Unajua rumu mbili ni matofali kama 600 hivi. Basi tukachorwa pale ili awe na sehemu ya kuweka kastuli pale, lakini na chumba cha kulala kiwepo pale, ili majirani wanavyokuja wanaingia wana sehemu ya kufikia. Ushauri wangu natoa kwa mwenyekiti kwa sababu najua jukumu hili unalisimamia wewe, na Mungu akubariki sana. Lakini ndugu zangu wananchi wenzangu, mimi niwashukuru sana kwa kunipatia kiongozi ambaye pia ana utu wa kumwogopa Mungu. Mmempata mwenyekiti sana. Huyo mwenyekiti kuna haja ya kupongezwa na kuombewa sana. Mwenyekiti ubarikiwe sana. Mmempata mwenyekiti. Kama mwenyekiti anapata tatizo la mwananchi akamshirikisha diwani, akamshirikisha na mbunge, tunamtaka mwenyekiti wa aina gani? Lakini usitoshe tena, kumbe hakupata taarifa mapema. Tungekuja jana kuambiwa. Alifanya kusikia, aliposikia akakimbia hapa, hakulala. Mwenyekiti, kwa hili nikupongeze sana na Mungu akubariki sana. Mimi najua utabarikiwa sana. Kwa sababu kama mwenyekiti huyu ameamua kutoa hatua kuja paka kwangu, kwanza amenipa baraka ambayo ilikuwa nisingeteka hapa, si ndio? Kama sio huyu mwenyekiti kaniambia, si ndio? Lakini mwenyekiti huyu kanishirikisha neema, baraka, hakuwa mchoyo wa fadhila. Mungu atakubariki kwa hilo tu la kunishirikisha.